Ya shalom shalom tena batoto ya Mungu. Ya unaona ile video nilikuwa nishafanya ilifika na katika kuko mtu mwenye aliniita na njoo ikafika na katika, munisamee batoto ya Mungu, inaendelea. Weye unakuwa mtu wa asilia, unakuwa mtu wa asilia, na kama unakuwa mtu wa asilia hautamuona Mungu, na ndio maana wanasema asilia ni bulozi. Mama pana kufata hivyo vitu vya kifamilia vya masilia tena, kwa maana ushakuwa Mkristo, uko naenda mbinguni. Na kweli kama unampenda Mungu na uko na haja ya kwenda mbinguni, hapana kufata mambo ya asilia. Asilia ni bulozi. Ukijikuta ungali Yesu Kristo anakuya huko mwa hiyo asilia, hautaenda na Mungu, utajiokoa kwa damu na itakuwa hatari sana, hautaweza kujiokoa. Mwisho utakamata ile chapa ya mnyama na unakosa mbingu milele na milele. Mungu akubariki katika hiyo neno ya kwanza ya asilia. Mtoto akifanya makosa umwazibu kama vile mtoto wako, hapana kuua mtoto, mpige kama gisi mzazi unapiga mtoto juu ya kumwazibu asiweze kufanya makosa. Acha na mambo ya asilia, achana na hizo familia. Amena. Ya pili tunaenda kuangalia sie Baafrika kenye kitatufanya hatutamuona Mungu juu ya kuchanja chale katika miili yetu. Zamani tulikuwa kunyumba, tulikuwa tunaona mtoto akigonjwa banampeleka mu manyumba za bafumu, banamuchanja chale. Bamama banaenda ku manyumba bafumu, banabachanja kumamwili. Bababa banaenda kubafumu, banabachanja kumamwili. Mpaka leo batu bangali na ile maisha ya kwenda kuchanjiwa kumwili. Yesu Kristo anakatala, anasema yote yamekwisha, kwa kupigwa kwake tumepona. Na ndio maana anasema hayo mambo ya kuchanja chale Bwana anakatala. Neno la Mungu linasema huko, hatutasoma maandiko yote, anasema ukitaka maandiko utanambia, nitakutumia ya maandiko yote. Anasema hivi, usichanje chale katika mwili wako, maana ni machukizo mbele ya Mungu. We peke unaona kama Bwana anasema ni machukizo, ni machukizo kuchanja mwili wako, ni machukizo kutia tatu kumwili wako. Bwana anasema usitie alama yoyote ile kumwili wako. Sasa wakati unakamata ile wembe, bana kukatakata, banakutia amo katika ile dawa, ile dawa banakutia pale, dawa yoyote ile, ujue kama inaleta nini, itakuletea madhara katika damu yako. Damu yako inanajisika na ile damu yenye ile dawa wanakutia kumwili wako. Na ndio maana Bwana akasema ukikuwa mtakatifu mwenda mbinguni, hapana kutiliwa chale kumwili. Na kama ulishakatiliwa chale kumwili, piga magoti, mwambie Bwana kusamee, ili Bwana kukute uko mtakatifu. Hapana kutia chale kumwili wako. Bwana anasema usiue maandiko. Bwana anasema kule katika kitabu cha Walawi, anasema usitie chanjo yoyote kumwili wako. Lakini leo juu ya kupenda maasilia, madawa ya migongo, madawa ya magoti, madawa ya vichwa, unakia kukutana, banafanya nini? Banakuchanja, banakutia damu. Na ile sawa banakutia hiyo madawa, ujue kama hautamuona Mungu. Mungu anasema hautamuona maana ulivunja sheria yake. Ulisikia huku gisi Bwana alisema huku, anasema hivi, yeyote ule atakayevunja maneno ya kitabu hiki, hata andiko moja, anasema atampunguzia sehemu yake ya mbinguni, sehemu yake ya milele Bwana ataipunguza. Tuwe makini sana, tusifanye nini? Tusifanye hiki kitendo kenye Bwana anakatala. Tuache kutia machanjo machale kumwili wetu, kuchanja chanja mwili Bwana anakatala. Anasema hautamuona maana haukumutegemea. Bwana anasema tumutegemee, anaweza yote. Yesu Kristo, Yesu ni Mungu, Yesu anaweza yote. Alimshinda shetani pale msalabani, akasema yote yamekwisha, kwa kupigwa kwake tumepona. Magonjwa yote yenye uko nayo mtoto wa Mungu, yote yenye uko nayo utapona kwa jina la Yesu Kristo. Utapona kwa jina la Yesu Kristo. Utapona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni mponyaji, Bwana anaweza yote, na ndio maana Bwana anasema tumutegemee yeye, tusitegemee madawa ya kishenzi, tusitegemee wanadamu, tusitegemee maasilia. Yesu Kristo anaweza yote. Amen. Amen, amen, batoto ya Mungu. Sikusema kama dawa ya kishenzi ni zambi. Dawa ya kishenzi siyo zambi. Dawa ya kishenzi inapokuya na makondisio inakuwa zambi. Utaona wanakupatia dawa ya kutunza, kama ni mgongo, kama ni kichwa, kama ni nini. Mwenye anakupatia ile dawa anasema hii dawa sasa utabeba kunyumba, usiitie chini.
Ukitia chini nguvu inaisha pale pale. Ufuku unajua kama ile dawa inakuwa na kondisio, inaposha kuwa na kondisio, ujue kama ile dawa inakuwa na Mungu mwingine. Unaona, dawa yoyote bakishatia mo kondisio, ukikamata hii dawa usifanye hivi, ukikamata hii dawa usifanye hivi, ukifanya hivi inakosa nguvu. Ujue kama nguvu za mwa ile dawa ni nguvu zingine za Mungu mwingine, na Mungu anasema hatachangia utukufu na mtu wowote ule. Bwana anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Mungu anataka tumwabudu ye peke. Bwana anataka tumtumainie ye peke, tusitumainie miungu, tusitumainie wanadamu, tusitumainie chochote kile kia hapa chini ya jua, tumtumainie Mungu ye peke. Amen, amen, watoto ya Mungu. Na njo kenye Bwana anatuambia tumutegemee yeye, tusitegemee wanadamu. Na ndio maana mama wewe uko unaniangalia, kama uko mtu wa asilia, hata kama unasikia maneno haya unayapuuzia, lakini hautasema haukusikiaka. Na ndio maana Bwana ametia watumishi wake ili waweze kuwa kinywa cha Mungu na kuongea yayote, mjue nini ya kumpendeza Mungu na nini yenye mpendeze Mungu. Haya yote hayampendeze Mungu, maana amekutaniwa, anayaandika katika kitabu, akasema ni machukizo kwake, yeyote atakayafanya haya ni machukizo kwake. Unapofanya vile na ulishasikia maandiko, Bwana anasema atakuondolea sehemu yako ya milele. Hiyo ni ya pili, watoto ya Mungu. Tuache kuvunja sheria, tuache asilia, tuache tumtegemee Mungu anaweza. Amen. Mungu anaweza. Tuache kuharibisha ngozi zetu, tuache kukatakata mwili wetu na kutia madawa mengine na mandawa ya makondisio. Hapana kukubali kuabudu mwingine miungu, hapana kumtumainia Mungu wa dunia hii, hapana kumtumainia Mungu mwingine. Mtumainie Mungu aliyekufa msalabani juu ya maisha yako. Amen. Amen. Ya kwanza tulisema juu ya kupanga mtoto jina. Kupanga mtoto jina njo ya tatu. Tunapopanga watoto majina, angalia majina gani huku unapanga mtoto wako. Unapozala mtoto wa Mungu, hapana kusikia majina. Njo ile nilisema ya kwanza, kurisi jina. Kurisi jina kuna maneno makubwa sana. Njo ya tatu hii. Hapa ilikuwa ni kupiga mtoto juu ulimpanga jina ya mtu mwingine. Hii ya tatu inasema kurisi jina. Kurisi jina, batoto yako banakuwa seme mpaka majina yote ya kifamilia. Unasikia familia inatoka kule kwa Afrika aseme mia mkunipanga jina. Mulishazala batoto 5, mia mkunipanga jina. Mulishazala batoto 10, mia mkunipanga jina. Na mie munipange jina. Shangazi anataka bampange jina, muyomba anataka bampange jina, babu mkwe anataka bampange jina, mama mdogo anataka bampange jina. Wakati unakamata batoto yako bote unakamata unabapanga majina ya ile familia. Haujui ile familia inatokea wapi, haujui kitu gani kenye ile familia iko nakyo. Unajua kamata unatia batoto yako bote majina ya familia. Ile maisha yote ile familia yako, bakikuwa ni bachawi, bakikuwa ni bagonjwa, bakikuwa ni banini, byote ile mikoshi na bala yote unaitia mu nyumba yako. Kwa maana kurisi jina, jina ndiyo mutu, watoto ya Mungu. Unapopatia mtoto wako jina ya mtu fulani, ujue kama maisha ya ule mtu unaihamisha ndani ya mtoto wako. Unapopatia mtoto wako jina ya tate yake, ujue ile maisha ya tate yake, ile tabia yake yote inahamia kwa ule mtoto. Jina iko na nguvu sana. Tuwe makini tunapopanga majina ya watoto yetu. Tupange majina ya watoto yetu kutokana na Mungu. Mungu anasema nini juu ya majina? Hata watumishi, wakati Mungu alikuwa anateua watumishi manabii, alikuwa anabadilisha majina. Alikuwa anabadilisha majina yao. We jina yako hivi anaigeuza. We jina yako hivi anaigeuza. Na ndio maana tuwe makini na kurisi majina iko inaribisha maisha yetu. Na ndio maana unakutana mafamilia yetu mnakuwa mambo mengi, magonjwa, watu wanakufa na magonjwa moya, mnasikia watu wanagonjwa na matansio, familia yote watu wanagonjwa na madiabete, masukari, familia yote unakia kutana watu wote wanasomaka bapatake makazi, familia yote unakia kutana wanaolewaka, bengine abaolewake, bengine bakiolewa batazala, bengine bakimaliza masomo batapata makazi, bengine mambo miko mengi juu ya nini? Ya kurisi majina. Tusikuwa tunarisi majina na benye balisha kufa, mnapanga batoto. Oh, mama yangu alishaka kufa, ngwani mupange jina, hii jina mama yangu isipotee. Haiko mzuri. Neno la Mungu linasema hatuna mahusiano tena na benye balisha kufa. Juu ya nini kukamata jina ya mtu mwenye alisha kufa uipatie mtoto wako? Bwana anakatala yale yote, kwa maana wewe ni mtakatifu. Angalia majina enye utapanga mtoto wako, majina ya maana.
Unasikia mtu anapanga mtoto wake asema Masumbuko, asema muyomba wangu alikuwa jina yake Masumbuko, na wewe unaenda panga mtoto wako Masumbuko. Huyo mtoto wako sana anaanza kusumbuka mu maisha, unaanza ona mubaya. Oh, nani shangazi yake alikuwa jina yake Machozi, unaenda mpanga jina ya Machozi. Mtoto wako maisha yake yanakuwa ni kulia, hakuna raha atapataka mu maisha. Unasikia mtoto wako mwingine unampanga aseme, oh, mama yangu mdogo alikuwa jina yake Chuki, unapanga mtoto wako jina ya Chuki. Unasikia mtoto wako unaenda kumpanga jina ya Tabu, mtoto wako anakuwa Tabu. Hiyo ni majina kweli ya kupanga? Oh, mfamilia yetu zamani ndio ilikuwa majina na ndio ifo ibakie mfamilia yetu. Unaribisha kizazi chako, kinakuwa shida, magonjwa, matatizo mbalimbali. Mnaanza kamata balozi na balozi wa watu haiko hapo, kumbe weye peke njo mulozi wa watoto yako, weye peke njo kuna loga watoto yako. Tuangalie majina gani tutapatia watoto yetu, kwa maana majina yako na nguvu. Hii mambo ya kurisi majina ni mubaya. Bengine banasema aseme, oh, ulipanga mtoto wako jina yangu nipatie pesa. Muko munauza majina, batu biko banauza majina. Asilia ni bulozi, batoto ya Mungu, musifatane na mambo ya asilia. Batu biko banauza majina. Oh, nilipanga jina ya bamuko yangu, oh, nipatie pesa uuze. Unaanza uza jina. Wakati unauza ile jina, mtoto wangu, hauuze jina, unauza pepo, unauza shida, unauza matatizo ndani ya mtoto wako. Unauza, inamuvala ule mtoto, inamufanana maisha na maisha yote. Mungu atusaidie sana. Kuingia mbingu haiko muzaa, haiko muzaa. Maana Bwana anasema atahukumu makosa enye tulijua na enye hatukujua. Hautasema sikujuaka. Neno la Mungu nitakupatia ingine maandiko iko kukitabu inasema atahukumu makosa yenye ulifanya yenye haukujuaka. Oh, sikujuaka. Bwana anasema hata acha kukuhukumu usipopiga magoti na kuitubia na kwambia Baba, sikujuaka hii makosa, Baba nisamee. Lakini ukisema sio siku ya hukumu, wala unaona unakufa.
Is your advisor so focused on traditional investments?
Saa unakufa leo, saa unakufa leo njoo unakuna sema aseme Bwana, unafika katika ulishakufa au siku Yesu anakuja njoo utatubu kwambia Baba mimi sikujuaka. Bwana anasema kujua kwako na kutokujua utahukumiwa. Na ndio maana tunapasha tutafute kujua ili tusihukumiwe kuya kusema aseme sikujuaka. Makosa yenyewe ulijua na yenyewe hukujua, yote Mungu anasema itakupeleka jehanamu. Kwa maana huku katika kitabu cha Ufunuo akasema hakuna chochote kitaingia kilicho kinyonge ndani ya mji wa Yerusalemu. Na ndio maana watoto ya Mungu tuwe makini, tutafute kujua, tunaposikia maandiko tujikontrole, tusafishe maisha yetu. Yesu anapokuja tukute tuko tayari. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Tunamaliza hii ya kurisi majina. Angalia majina ya maana yenye itasaidia watoto yako mu maisha yako, mu maisha ya watoto yako. Ubapatie majina yenye iko na maana, majina yenye tabavala, majina yenye tabapatia maisha ya kesho. Unaweza kuachia mtoto wako nyumba, unaweza kumwachia parcele, lakini ulishindwa kumwachia umilele, kumwachia Yesu. Kia lazima mwachie mtoto ile jina enye itamsaidia kesho kuliko kumwachia nyumba. Nyumba inaweza kufanya nini? Inaweza kubomoka. Nyumba inaweza kubomoka, inaweza enda na mai. Gari inaweza fanya aksida. Hakuna kenye unaweza achia mtoto wako bila kumwachia Yesu Kristo. Mwachie jina yenye itamsaidia milele na milele. Ile jina ikishamuvaa ni utajiri kwake. Ile jina ikishamuvala, jina ulimpatia jina nzuri, itakuwa maisha yake mazuri mpaka jinsi itamfikisha mbinguni. Na Mungu awabariki sana. Tunamaliza kuya tatu, tunaenda kuya nne. Baba nisaidie nimalize mapema. Tunaenda kusema ya tatu kuya nne. Nilikuwa niliandika mbaya hapa. Ya nne tunaenda kusema mambo ya asilia. Asilia ni bulozi. Kunyola watoto. Kunyola watoto, unasikia kwa asilia wanasema mubebe kwa tate yake baende bamunyole. Unambeba ule mtoto kwa tate, tate anakwambia leta franga. Unatia franga pale juu afaye nini banyole mtoto. Mama, unajua ile nywele banaipeleka wapi? Unajua zile nywele unauza nini dada? Wakati unapana franga juu anyole mtoto wako, unajua unaleta nini mu maisha ya mtoto wako? Hiyo ni mambo ya asilia. Wakati wananyola mtoto unapana franga, ujue kama kuko pepo, kuko demo yenye unauza kuzimu enye unatia mu maisha ya mtoto wako, kwa maana umeiuza. Umeuza. Na ndio maana tuache mambo ya asilia. Kunyola mtoto ase mpaka tate yake, kunyola mtoto ase mpaka shangazi, inakuwa asilia. Mie.